Maana kama ilivyo kawaida na kama inavyokuaga katika ngoma nyingi, basi Harmonize akipewa vesi huwa anakimbiza zaidi. Basi hii hapa ni vesi ambayo Harmonize amepewa katika ngoma hii, inaitwa Messi, pamoja na Konshens wapo humu ndani. Lakini moja kati ya kitu ambacho ni kizuri ambacho Harmonize ameweza kukamilisha basi katika ngoma hii basi ni kuweza kuplay part mbili, yaani amelenga ndege mbili kwa wakati mmoja. Amebonga Kiingereza ndani yake bila kutulia, pia amegonga pia na Kiswahili ndani yake. Kwa hiyo ni moja kati ya melody nzuri katika ngoma hii iliyotumika, lakini pia ni moja kati ya melody kali ambayo pia itamfanya Harmonize endapo kama soko la Jamaica basi litamkubali kwa namna moja au nyingine, itakuwa ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu katika swala zima la Bongo Flava kwa hivi sasa ameshaanza kulimaliza. Katika swala zima basi la ngoma kali za kimataifa kwa hivi sasa basi ameshalimaliza, lakini pia katika soko la Jamaica ndipo ambako kwa muda mwingi sana alikuwa analikimbilia soko hilo, na ndipo ambako basi kwa hivi sasa soko hili basi tena kumpokea endapo kama ngoma hii tena kufanya vizuri, maana Konshens ni moja kati ya star ambaye anafanya poa katika mitandao ya Spotify, lakini pia katika mitandao tofauti tofauti. Ngoma mpya hii imeshatoka na Harmonize humu ndani amepewa vesi. Kwa kifupi amekimbiza, kwa kifupi ameonyesha nini ambacho Watanzania wamemtuma katika swala zima la mziki. Huko Jamaica kushirikishwa ni moja kati ya development nzuri sana, kushirikishwa Marekani ni moja kati ya development nzuri sana, kwa sababu ni moja kati ya KJSPO, ni moja kati ya mnyama ambaye anahusika katika swala zima la kuhakikisha kwamba video hii imetoka. KJSPO ni moja kati ya mtu ambaye amewakutanisha Konshens pamoja na Harmonize. Niwakumbushe kwamba kuna ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Weed, ambayo Weed Language ambayo Harmonize alifanya na Konshens, lakini ngoma hiyo ilizuiliwa katika nchi ya Tanzania na haikuweza kufanywa promotion kwa namna moja au nyingine. Ngoma iliwa cost, na kwa hivi sasa tena wamerudi kwa mara nyingine tena. Wamefanya jambo zuri na kubwa sana. Nimejaribu kusikiliza verse ya kwake Harmonize. Kwa kiukweli verse hii ipewe ukubwa na verse hii ipewe nafasi yake katika swala zima la mziki wa Tanzania. Harmonize is the bad boy. Bad boy amefanya kazi kubwa. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.